Shoga yangu, sasa hivi kidogo nimeanza kupata nafuu. Maana mwili wote ulikopo unaniuma kama nimebeba vyuma vile.
Pole shoga yangu.
Oh.
Si unajua niko kwa ajili yako.
Baba, mbona sasa hivi?
Wewe mwanamke, umefanya nini na ile jamaa?
Mimi nimefanya nini?
Unajifanya hujui? Yaani umeamua kwenda kutembea na ile jamaa, si ndio maana yake?
Ha! Baba Idi, mimi nikatembea na ule jamaa, jamaa yupi?
Hapo sasa.
Mimi hata kutoka nje hivi sijatoka. Ndio kwanza nimetoka kuamka, mwili wangu unauma, najisikia vibaya, nimemwita shoga yangu anikande kande mwili kidogo. Haya, mbona unataka kunipa ubaya baba wewe?
Kweli kabisa Baba Idi. Huyu hata ndani leo hajatoka kabisa.
Hey.
Niamini jirani.
Hivi yule jamaa kwa nini anaona mimi fala sana yani? Eti mke wangu. Hivi kwa nini jamaa ananichukulia mimi mjinga sana, sina akili? Yaani amekuja kazini kwangu akaja kunitambia ametembea na wewe. Kwani ananichukuliaje mimi yule? Wewe unanionaje mimi? Ananichukulia mimi fala sana, mjinga, sina akili eh? Kwamba simuwezi, si ndio maana yake? Yaani mbabe, dunia nzima anaiweza yeye.
Mume wangu, kuna watu hawapendi mahusiano yetu. Mimi siwezi kukusaliti hata siku hii moja. Yaani wewe ni wa kwangu, mimi ni wa kwako. Siwezi kukusaliti mume wangu.
Kweli kabisa.
Mke wangu, mimi nafahamu kwa unanipenda kwa dhati sana na una upendo mkubwa sana kwangu. Lakini kwa nini jamaa ananichukulia mimi mjinga yani? Kwa nini?
Achana naye tu mume wangu.
Yaani sijui Alice anataka kufanya kitu gani. Yaani najiuliza nakosa jibu. Just imagine. Ndani ya muda mfupi kinoma yani. Anaitwa Rita. So Alice. Amevaa uniform za ofisi, tena kampuni kabisa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Amehama kutoka Uswahilini, anakaa kwenye nyumba ya geti. Kuna wakati naona kama ni, yani ni movie hivi. Halafu nawaza ana lengo gani? Then nikikaa nikifikiria hivi, nawaza hii ni akili ya mtu wa kawaida kweli? Kuna wakati nawaza labda kuna movie kaangalia hivi akakopi.
Yaani John, kwa hii style ambayo unaenda nayo kwenye mahusiano yako, sidhani kama unaweza kutoboa. Yaani utoboi kabisa.
Hivi ni kweli eh?
Unaniuliza tena mimi kweli? Unajua jamaa chenga sana.
Sasa Deus bwana, kuna jambo nataka unisaidie.
Poa. Acha mimi nirudi kazini.
Baba Idi, asa unaondokaje bila hata kunichumu?
Nini? Ah, mimi na kazini bwana, achana nayo mama.
He, unakataa? Haya, kataa.
Nakupenda.
Asante Baba Idi, kazi njema mwanaume wangu. Nakupenda, yani nakujali na nakusikiliza wewe peke yako. Nenda kazini, uwahi kurudi. Sawa mume wangu eh?
Sawa, nikuletee nini mama?
Firigisi.
Na kwa filigisi wewe zitakuua.
Anajifanya kukataa, kikataa aone. Labda sio mimi sikuzani. Yaani siku ambayo atakayokataa ndio siku ambayo bibi yangu mimi amefariki. Tena amekufariki kwake kwenyewe ameninyima mikoba, nizalilike mjukuu wake mjini.
Ila wewe dada hatari, wewe kiboko. Shoga yangu itabidi unipe hizo connection.
Kaa na mimi vizuri shoga yangu.
Unipe hizo connection za bibi na mimi nizipate.
Kaa na mimi vizuri.
Sio kwa mambo haya.
Kaa na mimi vizuri udogo.
Ah, wewe wa moto.
Kaa na mimi vizuri udogo.
Hey, haga, haga.
Aya. Hiyo aga naweza kuitoa basi, kiuno chote kina kazi.
Umeacha hiyo.
Hebu nikande bwana we. Ah. Nikande kande huku mgongoni huku.
Ai! Pole.
Taratibu ndugu, mbona kama tuna madeni?
Basi nitaacha.
Mm.
Hivi John yuko serious kweli? Mambo yote mabaya alionifanyia, ameshindwa hata kupiga simu kusema samahani, mpaka natafutiwa mchumba kweli? Ah, John, hata SMS tu J kweli?
Yaani mimi siwezi kukusaidia kitu chochote. Nilishakwambia toka mwanzo. Utaita tu stori zako nitazisikiliza hivi, nitakusikiliza unazungumza nini, lakini mimi kuhusiana na mambo yako wewe nimesha nawa. Siwezi kujihusisha na kitu chochote kutoka kwako.
Ila Deus bwana, sio kwamba nakutania. Unajua wewe jamaa una karama fulani vya kusikilizwa sana. Yaani wewe ukiongea na mtu lazima akuelewe. Waga unakuwaga na madini fulani hivi. Yanakuwaga na ushawishi sana.
Sasa basi, hayo madini yangu bora nikayatumia kufanya kazi zingine, lakini sio kukusaidia wewe. Mambo ya mahusiano yako utabaki nayo wewe mwenyewe. Siwezi kukusaidia.
Deus, mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kidogo sana. Nikuelekeze pale ambapo Alice amehamia. Uende ukaongee naye. I tell you bro, lazima nitakuwa mshindi.
Mimi siwezi. Yaani siwezi kufanya hivyo. Alafu unajua una kazi nyingi sana za kufanya eh? Bosi juzi ametoka kuuliza tu kuna kazi nyingi ambazo amekupa inabidi uzifanye. Wateja kila siku anapiga simu analalamika. Mimi nafikiri ungeshughulikia hilo.
Sasa hata hizo nguvu za kufanya kazi ninazo. Simu inaita. Naomba Mungu awe ni Alice. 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 Linaomi.
Okay. Ukumbuke pia kuendelea kufanya kazi eh? Una kazi nyingi za watu.
Halo.
Hello, John. Una shida gani kwani?
Kwa nini?
Yaani umenisaliti John. Alafu unakaa kimya kama hakuna ambacho kilichotokea kweli? John, mbona unakaa kimya sasa?
Sasa hapo nijibu nini?
John, umenikosea pakubwa sana. Umenikosea sana John. Yaani mimi nakusubiri nyumbani kwenye utambulisho. Alafu kumbe wewe uko ndani umelala na mwanamke. Eh? Alafu na baada ya yote hayo hata kutuma message tu ya samahani hakuna. Je, kweli?
Keni, panga hapo, weka hilo box hapo, eka. Nitakupigia, sorry. Nitakupigia. Nitakupigia, sorry.
Sawa.
Mbona umeliweka pembeni bila kukagua kazi kama nimefanya vizuri?
Hivi unajua kuna muda sitamani kabisa yani uniletee kazi zako. Natamani hata umpe mtu mwingine tu.
Wow. So tumeshaanza kuchanganya mambo ya familia na kazi.
Yaani sijui, lakini yani sielewi yani. Anyway, nikipata nguvu nitaipitia kazi yako alafu nitakuita.
Bado natamani sana kumjua huyo mtu alokuweka hapo Love Bite.
Rita, unajua huu ni muda wa kazi eh?
Just give me a name.
Hivi mimi nilishataka kumjua mwanaume ambaye Naomi aliyokufumania naye. Na kuuliza swali, Nijibu, nilishawahi kutaka kumjua mwanaume Naomi aliyokufumania naye? Sikiliza. Tupo kazini, heshimu kazi.
Okay, sawa. But tutaelewana very soon. Yani very soon. Nikisha kamilisha mpango wangu wa kumjua huyu mwanamke ambaye mimi nafananishwa naye na nikaprove kwamba mimi sijafanya usaliti wowote. Ronald, utaisoma namba.
Biana.
Haya, mnajipia gani?
Vipi kuhusu mgao wa jana?
Mgao jana wa nini?
Jana usimuingiza mzigo hapa.
He? We mjinga nini wewe? Kuna mzigo wote ndani nimeingiza jana mimi? Wewe Hamida, kuna mzigo wote jana uliona umeingia ndani mwangu mimi nyinyi?
Basi, nilikuwa nakutania tu. Lakini kweli jana kuingiza mzigo?
Waangalie kaza kunitolea mimacho tu. Sasa kwa taarifa yenu kazi yenyewe kwanza nimeshaiacha.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio nishakwambia nimeacha.
Umeacha wapi wakati ndani una mizigo? Umeachaje?
Mzigo gani ambao mimi nimeingiza na wauliza nyie vipi?
Ana.
Jina langu unasemaje?
Ndani una mizigo, nipishe nikakague.
Subutu. Ndani amwingii. Ndani kwangu haingii mtu kwa taarifa yenu. Yaani nyinyi mnataka mwingie ndani mwangu, mniwekee mibange, afu kesho mkanitangaze Biana anauza bange si ndio zenu eh? Ndani mwangu mwingii mtu.
Hivi wewe kwa nini hutaki sisi tuingie ndani tukajihakikishie?
Nimesema ndani haingii mtu.
Hamida, sisi twenzetu. Mimi nitajua jinsi gani kuweza kupambana naye huyu kwa sababu anataka kutuzunguka.
Ana. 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 He. Tuondoke.
Twende. Nitajua jinsi gani kuweza kudili naye.
Hey, nendeni babu we.
Kama litakuchwa leo. Sio kiongozi mimi.
Litakuta na litakesha, nendeni zenu huko.
Forgive me, Juliana. Nisamehe, Juliana.
Forgive me, Madam Jenny. Nisamee, Madam Jenny.
I respect you, Juliana. Ninakuheshimu, Juliana.
I respect you, Madam Jenny. Ninakuheshimu, Madam Jenny.
Nice. Fanya vizuri.
Samahani kidogo, madam.
Sawa, okay.
Naomi, najua unapitia kipindi kigumu sana na kinakuumiza. Lakini mimi naomba nikwambie adui yako wa kwanza ambaye yeye ndio chanzo kikubwa cha wewe kutokuelewana na baba yako.
Oa Dani. Dani.
Vipi Boazi?
Hem, njoo mwanangu.
Nini tena mzazi? Mbona mambo?
Oya, huyu si Juliana huyu.
Mwacha za kwa jirani mumeona wapi bwana?
Huyu bwana si Juliana huyu hapa bwana, mimi simjui Juliana, si Juliana huyu.
Kweli mwanangu. Bwana mwanangu, huyu demu umemwona wapi?
Mimi si nilikuwa namsearch yule demu nilokuambia mwanangu. Yule Juliana nilokuambia, Juliana wangu. Sasa nimemsearch nashangaa kaja huyu muuza juisi.
Hebu sogeza kidogo. Bwana huyu demu mwanangu anaonekana kama vile aishi Bongo unajua.
Oya kanyooka kinoma, yani kama sio yeye.
Du. Hebu vuta kidogo.
Check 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 hapo.
Alafu mzee inaonekana kama vile ndio mumewe.
Asa mwanangu hata picha huwezi kuona rafiki yangu. Si unaona kabisa kuna mahusiano hapo, watu wamekaa kabisa kimahaba mahaba, unauliza nini sasa?
Msamani. Kuna hili neno ili hapa ili neno si du du nini si du.
Lipi?
Ili hapa la chini ili.
Lisome sasa.
Ili du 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 du. Mtafasiri hili neno la chini.
Wewe utazalilika. Wewe nimekwambia hata ungeenda kupigwa brush huko. English course kibao mtaani kwa hata 5,500. Sasa dudu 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 ndo nini kitu gani?
Mwanangu hebu acha kunisimanga. Basi wewe niambie neno lina maana gani basi?
Ah.
Masimango ya nini sasa?
Utakuja kuaibika.
Hebu niambie linamaanisha nini hilo neno hapo?
Ngoja ngoja sasa. Mwanangu na kifua.
Kifua cha nini wewe na wewe niambie kifua kinahusiana nini hapo?
Ah, yani namaanisha ni kutafsiria kweli kilichoandikwa hapa.
Mimi nikwambia nitafasirie nipate kuelewa.
Anakuambia sasa mimi nakushauri demu ungeachana naye tu. Wewe ungekomaa tu na siku zani. Mimi yani huyu demu sio level yako tena. Umesikia eh?
Naomi, uko tayari nikwambie? Maana mimi sipendi hivi babako anavyokuchukulia wakati sababu naijua. Naomi, uko tayari nikwambie huyo adui yako ni nani?
Juliana, naomba usiniletee unafiki hapa. Alafu kwanza sitaki kuongea na wewe. Yaani umekuja juzi tu humu ndani, lakini unajifanya unayajua sana matatizo yangu eh? Chunga sana.
Boazi unanizingua bwana.
Yaani sawa, mimi hamna shida, nakutafsiria.
Wewe unanizingua. Leo kama nitafasirie nielewe maana yake ni nini.
Sawa.
Kwamba kuacha yanaingia nini mimi na wewe sasa.
Sawa sawa. Anasema afu demu mwanangu anaonekana sio muonekano tu. Yaani huyu mwanangu hata shule anaonekana kapelekwa. Yaani English yake imenyoka. Hadi raha mwanangu.
Oya Boazi.
Oe.
Mambo mengine mimi sina shida kuelewa, imenyooka. Ni nataka nielewe hili neno lina maana gani basi.
Sasa punguza.
Mambo imenyooka, si imefanya nini? Hii inaingia nini sasa mimi?
Sawa sawa, nakutafsiria, hamna shida. Mambo hayahitaji hasira ndani. Yaani ni mambo kawaida tu. Anasema I want to spend my life with you hubby. I want to spend my life with you hubby.
Nini hapo?
So bwana hujaelewa au?
Wewe nitafasirie nielewe. Nataka nielewe maana yake nini? Yaani ninyoshee nielewe maana yake ni nini?
Sasa sikiliza sasa. Ndo nakuelezea kwa Kiswahili maana yake anasemaje? Yaani Juliana kwamba anataka anataka kuwa na yani maisha yake yote anataka kuwa na huyu mzee. Sijui unanielewa? Yaani anamaanisha kufa na kuzikana. Umeona ile neno la mwisho hili? Ili habi hili. Hii unajua lina maana gani hili? Ili maana yake mume. Yaani Juliana anamuita huyu mzee mume. Sijui unanielewa?
Unajua mwanangu Boazi, wewe unanichukua kama mimi fala sana, mjinga wa mwisho ambaye sielewi chochote, si ndio maana yake?
Kwa nini sasa?
Mimi nione nilikuwa naelewa tu kwamba alikuwa anamaanisha huyu mzee ndio mume wake wa maisha basi. Una dhambi mengi kunichukua kama mimi fala, sielewi chochote, si ndio maana yake?
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa mzee? Wewe si mimi nikutafsiria au?
Sio kwa tafasiri, unachukua mimi kama mjinga sana yani mshikaji wangu yani.
Sasa mbona una panic sasa?
Nani kapaniki? Mimi?
Basi poa, punguza jaziba basi ndugu yangu.
Jaziba za nini babu? Mimi sina jaziba. Mimi nataka nielewe.
Basi Dani, basi yaishe.
Yeshe kitu gani mzazi? Kwani kuna ugomvi mimi nawe?
Hakuna ugomvi mkuu, kwani mimi nasema kuna ugomvi?
Nashangaa wewe kusema kwenye amani, unaanza kuleta mambo ya ugomvi si nini yaishe nini sasa?
Sasa shida iko wapi?
Bana achana na mimi bwana. Achana toka na kopo lako bwana, hapa nizingua tu mshikaji wangu.
Ili kopo ili.
Hilo kopo tu mzazi bwana.
Achana na mimi kabisa.
Ili kopo lomwona Juliana au mkopo unalita hii.
Oya. Yaishe basi.
Ya Bwana Mawazo, nipende tu kusema kwamba nashukuru kwa nia yako ya kutaka kujiunga na familia yangu. Nipende tu kuahidi kwamba hili jambo tutalifikisha mwisho, na ninaona ni kiasi gani umedhamiria kuungana na familia yangu, na kwa hiyo niseme tu kwamba unakaribishwa sana.
Bwana Andrea,
Na
nashukuru sana, asante sana kuikaribia katika familia yako.
barikiwa sana. Unajua katika swala zima la kuoleana au la ndoa, kwamba kuna jamii zingine wanatumia nafasi hii kuunganisha zile koo kwa kuleta nguvu katika masuala mazima ya biashara pia. Kwa hiyo si jambo, niseme tu ni jambo jema kuweza kuiga namna ya mambo mazuri kutoka kwa jamii zingine.
Kwanza ninachotaka kusema asante sana. Yaani mimi Mawazo ali die never die. Yaani ninajiona mtu mwenye faraja kubwa sana kwa hili kwako.
Afande. Hapana, sasa mbona nguo zenyewe rafiki yangu hata sijakaa katika njia zake.
Sasa nafikiri ningepata wapi hizi faster. Nimepata faster eh.
Na wewe kweli mtu wa madili sio masiara. Hebu kwanza kitambulisho chako kwanza nikikague kidogo, nikione tena yani.
Ikiwe kikopoa kishenzi yani.
Bwana kama yani kama chenyewe. Sasa bwana nisikilize. Huyu mama huyu ana desturi ya ubahili.
Ndio.
Hata mambo ya kihuni. Kwa hiyo ukamchimbe mkwala, hakikisha unampiga mkwala matata vibaya kupita maelezo. Sio umeelewa vizuri hapo?
Sawa sawa.
Iwe isiwe, na kisha kwamba unapata laki hizo mbili tunazipiga pasu kwa pasu.
Sawa kabisa.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Na kuamini bwana.
Hamna shida.
Usiniangushe.
Hamna, mimi nitakusimamisha.
Twenzetu.